Baada ya moja kati ya wajumbe wa sekretarieti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao kuweza kuuawa na watu wasiojulikana. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, wa wakili wa kujitegemea wakili Peter Madeleka, yeye ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa huo, huku akiweza kuona ni kwa namna gani basi ameweza kuumizwa na hiki ambacho kimeendelea, licha ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusikitishwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa baada ya kuona huyu ambaye ni mjumbe wa sekretarieti wa chama hicho kuuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kutupwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake yeye ameandika haya yafuatayo ambayo mimi mtazamaji wa Baharia TV na kusomea hapa. Amesema hivi: watu wanaoshiriki kuua watu wanaingilia mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Ni rais peke yake ndiye mwenye mamlaka ya kutia saini mtu auliwe baada ya mtu huyo kuhukumiwa kifo na Mahakama Kuu. Tuwapinge wanaoingilia mamlaka ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka baada ya kuona kuna wimbi kubwa sasa hivi baadhi ya watu kuuawa, lakini pia wengine kuweza kutekwa. Sasa kuna watu pia kama wametoa maoni yao namna ambavyo wameweza kuona hiki ambacho amekiandika Peter Madeleka. Mtu wa kwanza sema naona yeye ndo kashindwa kazi. Mwingine anasema rais mwenyewe sina imani naye. Mwingine anasema ni makosa makubwa sana kisheria kutoa uhai wa mtu kwa kukusudia. Mwingine anasema kwamba aibu isiyo kifani. Mwingine anasema kwamba rais ambaye ndiye mwenye madaraka hajachukizwa zaidi, kahuzunishwa na mauaji yanayoendelea. CDF yupo kuandaa quotation ya mifagio kwa ajili ya TR 23. IGP nchini imeteuliwa huku wameficha bunduki, mapanga na marungu kuua raia. TISS ndio hawaelewi kabisa, tumekuwa magenge ambayo yanaendelea kuishi. Mwingine anasema kwamba Peter, si umeshasema tumepiga wewe tulia mzee, lazima wasafishwe, sisi tunalalamika na Mungu wetu siku ya tatu hii. Mwingine anasema kwamba brother, huenda umetia saini kwa maana kama yeye ndiye mwenye mamlaka, ugumu uko wapi kuwawajibisha watuhumiwa hawa ambao waliteka na kisha kumuua huyo mtu. Mwingine anasema kwamba Mungu wetu ndo kimbilio na msaada tulio nao, inaonekana tele wakati wa mateso. Mwingine anasema kwamba wakili Kwema, sijaona maandiko yako siku mbili nikaanza kupata shaka, nafurahi kuona umekiandika hicho. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo watu wamekuwa wakiendelea kuona hili jambo ambalo limeweza kutokea baada ya kuona moja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuuawa hivi karibuni, lakini licha ya kila mmoja kuonyesha ni kwa namna gani basi ameweza kuguswa na hicho. Ikumbukwe baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweza kuandika kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, na wakili Peter Madeleka pia aliweza kumpongeza. Sasa ni kusomea kile ambacho alikuwa amempongeza wakili Peter Madeleka kuhusiana na hiki ambacho Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kukizungumza. Peter Madeleka yeye alisema kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anakupongeza kutoa hadharani kukemea vitendo cha kutekwa na kuuliwa ndugu Ali Mohamed Kibao. Pia umeelekeza vyombo husika vichunguze tukio hili na kuchukua hatua haraka. Naamini tukio hilo litakuwa ni la mwisho kutokea tena. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia alimpongeza na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Spika Tulia Ackson kwa kile ambacho alisema kuhusiana na kuchukizwa na namna ambavyo mauaji haya yameweza kutokea. Kwa hiyo hii imeweza kuwa ni moja kati ya stori kubwa sana Tanzania kuhusiana na namna ambavyo idadi ya watu wengi huku wakiwa wanatekwa, wengine wakiripotiwa kuuawa, na ikumbuke kwamba matukio kama haya ya kuuawa kwa baadhi ya watu yamezidi kuwa ni makubwa sana, na kila mmoja akiona ni wajibu wa kwake kuweza kupigia kelele zaidi. Na ikumbukwe hivi tunavyoelekea katika kipindi cha uchaguzi, baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali wamekuwa wakipotea, lakini pia wengine wamekuwa wakitekwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa moja kati ya kauli ya Dr. Emmanuel Nchimbi wakati akiwa anaeleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, Ni pamoja na kukanusha kuhusiana na CCM wao kuhusika katika mambo ya kuwateka watu. Sasa ni kusomea hapa kile ambacho alikuwa amekizungumza siku ya leo katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, ambaye yeye amesema kwamba CCM haihusiki na utekaji na mauaji yanayoendelea nchini, bali vitendo hivyo vinafanywa na magenge ya uhalifu yenye nia ya kufarakanisha taifa na kuikosoa CCM na wananchi. Akiongea siku ya leo jijini Dar es Salaam, Nchimbi amesema siku chache zilizopita kiongozi wa Chadema alitekwa na kuuawa kikatili na jambo sio dogo limepata wazungumzaji wengi, tukaona na mimi niliseme. Ilani ya CCM ukurasa wa 156 inasema moja ya mambo tutakayoyafanya ni kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea kudhibiti usalama wa raia na mali zao. Mtu yeyote anayeshiriki kuteka raia au mauaji ya raia ni wazi wanajua wanafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma, na ndio maana kama ni mtu au genge la watu linahusisha na kuteka watu au kuua watu haiwezi kuwa na nia njema na CCM. Ni mwanawazimu peke yake anaweza kumtamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kiumiujiza lenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga, ni chama cha siasa kinachojitambua ambacho kinaweza kufanya matendo ya kufanya kisikosekane na wananchi wake. Watu wenye nia mbaya ndio wanaendesha magenge ya uhalifu nchini ili kukosesha chama chetu na wananchi na kufarakanisha taifa. Ni watu hawa wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Emmanuel Nchimbi baada ya kuona hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea hivi sasa, hususan kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitekwa, lakini pia wengine wakiripotiwa kuuawa. Sasa ikumbukwe kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kupiga kelele zaidi kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea nchini, na kimeonekana kwamba kina tamani kuweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia anaendelea kulipigia kelele zaidi na kuendelea kuzungumza mengi, hususan kwenye hizi nyakati ambazo idadi ya watu wengi wamekuwa wakipotea, lakini pia wengine wamekuwa wakiuawa. Sasa mmoja kati ya viongozi wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe alizungumza kuhusiana na namna ambavyo uchungu wa familia ambazo zimekuwa zikipitia katika nyakati hizi ambazo baadhi ya viongozi wao wamekuwa wakitekwa, lakini pia baadhi ya wanafamilia wao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha na wengine pia wamekuwa wakiuawa. Sasa hizo ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa ni kubwa kwelikweli na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.